Na miongoni mwa taarifa ambazo zina trendi sana kwenye mitandao ya kijamii tangu jana mpaka leo hii ni kuhusiana na hizi taarifa za majonzi. Ni kama msiba wa nchi nzima, kwa sababu umewagusa walio wengi sana, na ndio maana hata huko kwenye mitandao ya kijamii Instagram imechafuka kwa picha za huyu marehemu ambaye ni mke wake na manager wa Diamond Platnumz, huyu Babu Tale. Unakumbuka kabisa alifariki siku ya jana, ndipo taarifa zilianza kusambaa na taratibu za mazishi pia zinafanyika leo. Kwa ni msiba ambao umegusa watu wengi, na miongoni mwa watu ambao umewagusa na wametoa hisia zao ama pole zao ama maneno yao ya majonzi ama ujumbe wao wa majonzi kwa marehemu huyu Shamsa Kombo almaarufu kama Shami, mama wa watoto watatu aliyeacha watoto watatu bado wadogo kabisa, ni Zari the Boss Lady. Unajua kama mama yeye mwenyewe pia ni kama amepata pigo, kwa sababu hiko kiatu ukijaribu kukivaa kiatu cha Babu Tale sasa hivi sidhani kama kitakutosha. Ni mtu ambaye Shami alikuwa bado anahitajika sana kwa watoto wake, lakini vile vile ni alikuwa anahitajika sana zaidi kwa mume wake huyo Babu Tale na vitu vingine kama hivyo. Hata Babu Tale pia unamwona kabisa ni mtu ambaye ana majonzi. Kuna wakati mheshimiwa mkuu wa mkoa alienda pale kutoa pole na kuhudhuria ule msiba, unamwona kabisa alishindwa kujizuia Babu Tale akiwa analia kwa uchungu, kwa uchungu, kwa uchungu, na yeye mwenyewe Babu Tale yaani ni kama alivyomuona yule mheshimiwa akakumbuka, kwa sababu marehemu mke wake alishawahi kumwambia kwamba anatamani aonane na mkuu wa mkoa hivi karibuni, huenda kuna jambo ambalo alitamani kumwambia ambalo Babu Tale hakulijua. Kwa hiyo kitendo cha mheshimiwa kwenda pale kilizidi kumkumbusha zaidi na zaidi, na ndio maana alilia kwa uchungu kabisa mpaka unaona kabisa da, kweli ameguswa. Na kama unavyojua ni ngumu sana wanaume kutoa machozi kwenye misiba, lakini Babu Tale mwenyewe alishindwa kuvumilia ni kwa jinsi gani amepata pigo ambalo haliwezi kusaulika. Kusema kweli, msiba wa mke au kumpoteza mke au kumpoteza mume au watoto, japokuwa msiba kuna msiba mdogo, ili jambo isio ulisikie kwa wenzako. Anyway, moja kwa moja niende kwenye posti za Zari the Boss Lady. Ameposti kwenye screenshot zake picha kama tatu akiwa na marehemu. Kama unavyojua huyu pia Zari alishawahi kuwa miongoni mwa wanafamilia wa Diamond Platnumz na mpaka sasa hivi. Kwa kipindi kile ambacho yuko na mahusiano na Diamond walikuwa na urafiki wa karibu sana na huyu mke wa Babu Tale, hivyo unaona kabisa kuna picha za pamoja nyingi ambazo walizipiga. Kwa hiyo aliposti picha na kuandika ameposti picha nne. Ya kwanza akaandika, "It's hard to believe yet it is a fact, just like that. You're gonna, my heart bleeds for your kids, Shami, but one thing I know, God is still reign. He will take care of them. Only him can do the best. Rest in peace, sister." Yani rest in peace, sister. Na amemaanisha kwamba ni ngumu kuamini, lakini huo ndo ukweli. Kama hivyo umeenda, moyo wangu unavuja damu kwa ajili ya watoto wako Shami. Lakini kitu kimoja nachofahamu, nachoamini, Mungu bado anatawala, atawaangalia, ni yeye peke yake anaweza kuyafanya kwa ubora zaidi. Pumzika kwa amani dada. Lakini nyingine akaposti akiwepo marehemu huyo Shami pamoja na mtoto wake wa mwisho wa kike ambaye ni watatu, akaandika, "Mothers die with the most pain. Little girl is not even 3 yet. Her mama is no more. Help me to come together and pray for Babu Tale family as a mother. I am so devastated." Aha. Kwenye hashtag akaandika RIP Shami, na kuandika vimoji vya masikitiko, yani kwamba mama hufariki kwa maumivu makali zaidi. Binti huyu hana hata miaka 3, mama yake hayupo tena. Nisaidie tuweze kuisalia familia ya Babu Tale. Kama mama nimevunjika moyo, nitakukosa sana. Nitakukosa sana na vitu vingine kama hivyo. Kama mama ameguswa zaidi na huu msiba. Aisee, kusema kweli ni kitu ambacho kinasikitisha sana kwa kweli, hasa ukiangalia, yani ukitafakari kama wewe mama, watoto wako wanavyokuelewa zaidi kuliko baba, halafu ndio hivyo watoto tena kukutafuta kukosa, halafu bado wadogo. Huyu mtoto mdogo wa miaka 3 namuona kabisa bado mdogo, hajui hata kinachoendelea. Atatafuta uwepo wa mama, atatafuta joto la mama, atatafuta bado malezi ya mama, atayakosa na hata nafsi yake pia itadhoofu. Sema ndio hivyo tena, anaweza kukuta hawezi kuuliza na hata huenda maskini hajui hata kinachoendelea. Anyway, Zari akaposti picha nyingine. Yes, Zari akaposti picha nyingine ambayo Aliunganisha picha ambazo alikuaga na marehemu, alipiga wote, akaandika I will miss you so much, your soul was pure, God wanted an angel for himself, rest easy baby. Yaani kwamba nitakukosa sana, nafsi yako ilikuwa halisi, Mungu alihitaji malaika kwa ajili yake mwenyewe, pumzika kwa amani baby. Hey, I say, maneno ya Zari kusema kweli yanasikitisha, inaonyesha ni kwa jinsi gani alikuwa na ukaribu zaidi na marehemu. Lakini nyingine ya mwisho akaweka mshumaa pale na kuandika pole sana Babu Tale, we mourn with you, na vitu vingine kama hivyo. Kwa ishu kubwa ndo hiyo, tuendelee kuiombea hii familia ya Babu Tale, lakini pia tuendelee kumwombea marehemu aweze kupumzika kwa amani na Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu ya kabri. Msiba ulikuwa jana na leo taarifa zinasema kwamba mwili utasafirishwa kwenda Morogoro kwa sababu ndiko atakakozikwa, lakini nitakusomea kwa ufupi ratiba jinsi ilivyo ili na wewe uweze kujua, japokuwa nafahamu kabisa ratiba ilikuwa inaanza asubuhi sana saa 12 asubuhi, hivyo mpaka sasa hivi zitakuwa zinaendelea ratiba nyingine ambazo zilikuwa zinafuatwa. Ilikuwa Jumatatu leo asubuhi saa 12 asubuhi hadi 1, ilikuwa kuwe na kuswaliwa pamoja na dua kwa ajili ya marehemu na pamoja na familia hiyo. Lakini saa 1:30 hadi saa 2:30 ilikuwa ni safari ya kutoka Mikocheni nyumbani kwake marehemu na kwa mume wake, ambapo kulikuwa na msiba pia, hadi Kibaha kwa mama mzazi wa marehemu Shami. Lakini saa 2:30 hadi saa 3:30 ni dua na kuswaliwa hapo hapo Kibaha kwa mama mzazi wa marehemu, na saa 3:30 hadi saa 7:30 ni safari tena kutoka Kibaha hadi Mkuyuni Morogoro ambapo ndiko atapumzishwa marehemu. Alafu saa 7:30 hadi saa 8:30 mchana ni dua na kuswaliwa pamoja na mazishi yatafanyika pia mida hiyo ya saa 7:30 mpaka saa 8:30 ndio mazishi yatafanyika kule Morogoro, ambako nilimsikia jana kwenye interview yake kaka wa Babu Tale alisema kwamba wameshaomba ruhusa na kibali hiko kwamba marehemu aweze akazikwe kule Morogoro, ambapo ni kwenye familia, ni ukweni tuseme, yani ni ukweni kwa Babu Tale. Kwa hiyo ametaka mke wao aweze kuzikwa kule Morogoro ambapo ni kwao. Kwa hiyo hizo taratibu pia zimeshaendelea kufanywa na marehemu atazikwa leo. Kama utapata nafasi basi endelea kujumuika na familia, uweze tu kuwafariji. Unajua uwepo wako ni wa muhimu sana, alafu leo kwa mwenzako na kesho ni kwako. Hatujui atakayefuata ni nani. Tumeona kabisa watu wengi sana wamefariki tunaowafahamu zaidi zaidi zaidi. Tumejawa na majonzi kusema kweli, mwaka huu tumepoteza vipenzi vingi sana, lakini bado inatukumbusha kwamba wote safari ni moja. Unajua tuliumbwa kwa mavumbi na mavumbini tutarudi. Kwa tuendelee tu kuishi vizuri, tuendelee kupendana, tuendelee kuwa na umoja na mshikamano. Usimchukie mwenzako kiasi hiko kwa sababu hujui kesho yako ni nini. Kwa hiyo tuendelee tu kupendana, mabifu ya ovyo ovyo tuyaache jamani. Unajua hii duniani tu hapa tunapita. Tuendelee tu hivyo kuwa na ushirikiano kwa namna moja ama nyingine. Sina la ziada basi. Nikutakia usikivu mwema, lakini kuwa karibu na sisi zaidi kwa habari nyingine zaidi huenda za kuhusiana na huu msiba, lakini na habari nyingine kadha wa kadha ambazo zitakuwa zinatufikia. Endelea kusubscribe, kulike na kushare. Pia usisahau kuachia comment kwenye ujumbe wako kwenye sehemu ya comment hapo kwamba una kipi cha kuzungumza, marehemu msiba umekugusa kiasi gani, lakini vile vile hata kumtakia heri huyu marehemu na vitu vingine kama hivyo. Nakutakia wakati mwema, sina la ziada. Mary Joseph.